Tuko kwenye maombolezo makubwa wa msiba wa ndugu yetu Mheshimiwa Bernard Membe aliyekuwa waziri wa mambo ya nje, pamoja na ameshika nyadhifa nyingi sana katika serikali yetu hii kwa kipindi cha miaka 40. Ametumikia taifa letu katika uadilifu wa hali ya juu. Ni kiongozi ambaye ni mwadilifu kusema ukweli, hilo hatuna mashaka nalo. Ni kiongozi ambaye sio hajajilimbikizia mamali, hakuwa fisadi. Ni kiongozi ambaye alikuwa ni, tunaweza nikasema ni kiongozi ambaye amekufa akiwa na heshima yake kubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania. Ni msiba mkubwa sana, na niwape pole wafiwa wote ambao wamefiwa, ndugu jamaa na marafiki, na niwape pole hata mawaziri wenzake waliofanya kazi pamoja na yeye. Na pia tuna msiba mwingine wa ndugu yetu William Malecela, mtoto wa waziri mkuu mstaafu, ni rafiki yetu, ndugu yetu, amefariki leo asubuhi. Nayo ni msiba mkubwa ambao tunataka kujua sasa hivi utakuwa uko wapi, na niwape pole wafiwa wote. Na mkumbuke kwamba huyu naye pia ni mmiliki wa chombo cha habari na pia ni ndugu yetu. Kwa hiyo niwape pole waandishi wa habari kwa kuondokewa na mtu muhimu. Niwape pole wafiwa wote, marafiki, pamoja na mimi mwenyewe pia ambaye ni msiba umenigusa kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu.